Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kitendo cha Tanasha kuweza kuweka video ikimuonyesha Naseeb Junior akiwa anaimba na ongea ni kitendo ambacho kinatafsiriwa kabisa kwamba Tanasha ameonyesha kwamba Naseeb Junior sasa hivi ameanza kuongea, na tunaona ni furaha kubwa sana hasa kwa familia ya WCB ya Simba ikiongozwa na Mama Dangote, Uncle Shamte na Diamond mwenyewe, Esma Platnumz wakiwa wameshuhudia hili tukio, kwa sababu tunaona huwa sio mtu wa kuweka picha mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii, lakini Tanasha huwa anapendaga sana ukiona ameweka kitu basi ujue ameweka kitu kwa sababu ya msingi zaidi. Kuweka video kama hile, maana yake ameonyesha mabadiliko makubwa ya Naseeb Junior. Na tunaona kwa kuwa sasa hivi ameanza kuongea Naseeb Junior, kwa hiyo maana yake ni kwamba inawezekana yu mbioni pia kuonana na baba yake, kwa sababu tunaona kipindi cha nyuma kidogo alikuwa bado hajaanza kuongea, lakini kwa video za jana tunaona pia Tanasha ameweza kuonyesha kwamba Naseeb Junior sasa hivi ameanza kuzungumza. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama anajaribu kumpa taarifa Diamond kwamba sasa hivi Naseeb Junior anaanza kuongea. Kwa hiyo ni kama anajaribu kuwapa taarifa, lakini pia inawezekana pia wakaweza kumuita huko huko Tanzania kwa ajili ya kuweza kula bata na mambo mengineyo. Lakini sasa shida inakuja pale ambapo je, Zari atajisikiaje akiona Naseeb Junior akiwa anashuka pale kwa Diamond? Ni kitu ambacho inawezekana kabisa kwamba italeta mtafaruku kidogo, lakini kwa Uncle Shamte inaonekana kabisa kwamba kwake hamna shida kabisa, kwa sababu tunaona yeye mwenyewe ameweza kubariki ameweza kumbariki Naseeb Junior, au sio? Ameweza kumbariki Naseeb Junior, lakini pia ameweza kubariki mahusiano ya Tanasha pamoja na Diamond. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika ni kwamba Naseeb Junior ameanza kuongea. Kwa hiyo tunaona baada tu ya birthday yake, kabla birthday yake ilitegemewa hivyo kwamba Naseeb Junior pengine angeweza kutua kwa Simba, lakini kwa bahati mbaya imeshindikana. Lakini tunakumbuka mwaka uliopita tunaona Tanasha pamoja na mwanaye waliweza kuitwa pale Mbezi, lakini baada ya hapo tukaona kabla hapo tuliona Zari alikuja, lakini baadaye akaenda Tanasha Donna Oketch. Kwa sasa hivi inawezekana kabisa kwamba Mama Dangote na Uncle Shamte wameshamisi Naseeb Junior, lakini ni muda mrefu kidogo, ni kama miezi, kama mwaka umepita hawajaonana na Naseeb Junior. Lakini sasa tunaona Diamond yeye mwenyewe ameamua ku concentrate zaidi na watoto wa Zari. Nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba yeye mwenyewe Diamond ni kwamba ameonyesha kabisa kwamba bado anaonyesha mapenzi kwa Zari, lakini ameamua kusahau kwamba kuna mtoto wake Naseeb Junior. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba kitendo cha Naseeb Junior kuanza kuongea, maana yake inawezekana Tanasha Donna Oketch pengine siku yoyote ile inawezekana akaweza kutua pale Tanzania kwa ajili ya kuweza kumpeleka mjukuu wake. Na kama unavyojua kabisa kwamba hana baya lolote Tanasha Donna Oketch pamoja na familia hii, lakini pia inaashiria kabisa kwamba inawezekana mpango wake kuja tena Tanzania unaweza ukafanikiwa. Lakini sasa shida inakuja ni kwamba bado hakuna maelewano mazuri kati yake pamoja na Diamond, na Diamond anaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho amechukia kutoka kwa Tanasha. Lakini sasa kuna ugumu mwingine ambao pia unaonekana Tanasha kuwa na mahusiano na Omah Lay. Lakini sasa hii inaonekana kutokuzuia Tanasha pamoja na Diamond kutofanya co-parenting, yani kusaidiana katika matumizi mbalimbali ya mtoto, kwa sababu licha ya kwamba anaanza kuongea manake inabidi aanze shule. Sasa nani atakayelipa school fees zaidi ya Simba? Kwa hiyo inawezekana Tanasha akampeleka Naseeb Junior Tanzania kwa bibi yake, lakini pia Diamond afahamu kabisa kuna majukumu ambayo yanamsubiria. Lakini pia ukiangalia kwa makini tunaona pia hata team Tanasha wenyewe wameonekana kufurahishwa pia baada ya video hizo na wameweza kuposti.
kupitia ukurasa wao wa Instagram, na hii inaashiria kabisa kwamba wamefurahia kuona kwamba Naseeb Junior muda mwingine tena ameonekana tena yuko katika afya njema. Lakini sasa waliposti video na kusema kwamba umeanza kuongea anko. Ngoja nikusomee maoni haraka haraka. Mmoja akasema toto ya Simba, na mwingine akaandika Allah akupe maisha marefu. Mwingine akaja hapa akaandika bingo bingo and bingo was his name. Mwingine akaandika welcome back at TZ, we love you Mama Junior, kwamba karibu tena Tanasha Donna tena Tanzania, kwa sababu tumekumisi sana na pia tunakupenda. Maanake wengi wanaonekana kumkaribisha Tanasha Tanzania aweze kuambatana na Diamond. Mwingine akasema kwamba kopi ya baba yake. Mwingine akasema kwamba anataka kumsema auntie yake, me want to the neighbor's house with the aunt. Haya, mwingine akaandika kwamba yeah, maoni ilikuwa kama hivyo. Lakini sasa kuna posti nyingine ambayo aliiweka, na pia tunaona maoni yanasema kwamba so such a cute, kwamba mtoto ni mzuri na usio, na hapa pia Diamond ni kama amejizaa vile na usio, kama anapiga ung'eng'e hapo pamoja na mama yake, lakini pia mama yake pia anaonekana kusupport kwa namna moja ama nyingine kumsaidia kuweza ku catch up some of words ambazo pia inamsaidia pia kufahamu vitu fulani fulani, kwa sababu anamfundisha vitu vingi zaidi. Lakini pia tunaona media nyingi sana jana ziliweza kuweka video hii, posti hii, na inaonyesha kabisa kwamba wamefurahishwa na maendeleo ya Naseeb Junior. Lakini kwa upande mwingine tunaona yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch baada ya kuweza kuweka hiyo video inaonyesha kabisa kwamba ameonekana kufurahishwa na mtoto wake, na pia inaonekana anampa furaha kwa namna moja ama nyingine, lakini pia inaonekana anajaribu kumprove wrong baba yake Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond yeye mwenyewe inaonekana yuko busy zaidi katika kuwalea watoto wa Zari, lakini pia inaonekana anasahau pia kwamba kuna mwanaye Naseeb Junior. Lakini hii inatokana na jinsi ambavyo maelewano kati ya Diamond pamoja na Tanasha, kwa sababu kutokuwepo na maelewano mazuri inapelekea mtoto kutoonana na babake kwa muda mrefu. Tunakumbuka hata Tiffah na mwenyewe Tiffah pamoja na Nillan walikaa almost miaka miwili pasipo kuonana na baba yao, kitu ambacho kilipelekea sintofahamu hapa na pale, lakini mpaka walipokuja kukutana ndipo mambo yakawa safi mpaka sasa hivi, lakini watu hawajui kitu kile ambacho kinaendelea. So drop comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe.